Na mtazamaji, tukiachana hayo ni kwamba uchafuzi wa mazingira ni kero kubwa humu nchini na kampuni kadhaa zimefungwa na mamlaka ya kutunza mazingira NEMA kwa sababu ya kutupa taka kwenye mikondo ya mto.
Naam, katika juhudi za kuhakikisha usafi umedumishwa, Wizara ya Maji, Usafi na Unyunyiziaji Mashamba imeipongeza kampuni moja ya kuunda sharubati kwa kuzoa takataka na kuunda bidhaa za manufaa ya binadamu.
Ni takataka aina ya plastiki ambazo kwa wakati mwingi huwa kero kwa mazingira, kero ambayo ilichochea Wizara ya Mazingira kupiga marufuku matumizi ya mifuko ya plastiki kama njia mojawapo ya kukabiliana na uharibifu wa mazingira. Lakini kero ya bidhaa za plastiki inaonekana kama baraka katika kampuni hii ya kuunda sharubati ya Ramani inayokusanya aina mbalimbali za takataka. Kampuni hii ikibuni mbinu za kutengeneza mali bora kutokana na takataka,
So in preparation for the sanitation conference, we want to identify the good practices from our local industries for people who are actually doing a good job so that we can showcase and the other industries can be able to learn.
jambo ambalo limewavutia washikadau katika sekta ya mazingira kujaribu kuelewa jinsi ya kugeuza takataka kuwa za manufaa.
What we are exploring is to see ways and means of how recycling especially can be made a big thing, and also the recycling of some of the raw materials.
Takataka kutoka sehemu kadhaa kama vile za kutoka kampuni za Brookside na kampuni ya uchukuzi wa ndege ya Kenya Airways zikifaa sana kampuni hii, wakizitumia kuundia milango, samani na mapambo mbalimbali.
Like tuk-tuk seats, bus seats, furniture, formwork for builders, your floor, ceilings, partitions, doors, hospital beds, and even school desks.
It would probably be in a dump site somewhere and collecting and making waste unmanageable. So what we have seen is that they're using the natural resource to be able to generate back.
Wakati Kenya inajiandaa kwa kongamano la usafi wa mazingira, Wizara ya Mazingira imetoa changamoto kwa kampuni mbalimbali kuiga mfano wa kampuni ya Ramani kudumisha usafi wa mazingira. Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Nairobi.